Kila mtu ambaye unakwenda kukutana naye kimwili na baadaye mnaachana, kuna kiasi cha maumivu anachokuachia. Anakuachia kiasi cha maumivu, nimekuwa nikikiona kama vile kinakuwa kikubwa zaidi ndani ya wanawake. Kwa hiyo mtu anakwenda kuolewa, unakuta tatizo dogo tu linakuzwa linakuwa kubwa, mpaka unaangalia unashangaa hili tatizo limeanzia hapa. Kumbe ana matatizo mengine yanayofanana na hayo aliyofanyiwa na wanaume wengine huko nyuma. Matokeo yake huyu mume wake tatizo analomfanyia linakuwa ni la 10 au la 20. Anamwambia mmezoea, mmezoea sana. He, mbona hii ndio mara ya kwanza, mmezoea toka lini? Kumbe ulizoea huko nyuma na wanaume wengine waliokupa maumivu wakakuachia. Kwa hiyo hatua ya kuchukua ni nini? Hatua ya kuchukua ni kwamba Mungu anaweza kukutenganisha na hao wote ambao ulishakutana nao huko nyuma. Kwa njia ya sala, kwa njia ya maombi. Nikutie moyo, fata watu wanaokuongoza katika imani. Nenda kanisani, wafate wachungaji, wafate walimu, ili wakupitishe katika maombi ya kutenganishwa na nguvu za giza na nguvu za roho na nguvu mbalimbali ambazo uliunganishwa nazo kupitia hayo matendo yote uliyoyafanya. Na ikiwezekana jitahidi kuyakumbuka hayo majina unapokwenda ili kufanyiwa hiyo huduma, ukatenganishwa nao ili uwe huru. Utakapokwenda kuingia kwenye mahusiano mengine, uingie kwenye mahusiano kitakatifu, uingie mahusiano kama wewe. Na sasa unapoingia mahusiano mengine, ujiepushe kabisa na uzinzi. Anza toka mapema kabisa na kumwambia mtu, bwana, kama nia yako ya kunijia ni kufuata kwamba kukutana kimwili, jambo hilo kwangu halitawezekana kwa sababu nilishaamua kuacha. Ili kama hicho ndo alichofuata, ni afadhali aendelee mbele, na mimi nikutie moyo, kama wewe ni binti, huyo sio mume. Sio mume aliyekupa Mungu. Mshukuru Mungu tu aende, weka toe sadaka ya shukrani kwamba ameondoka, kwa sababu ungeenda tu kupata shida. Kama wewe ni kijana wa kiume pia ninakwambia hivyo hivyo, kama utakwenda na binti ambaye hayuko tayari kuwa kwenye mahusiano na wewe isipokuwa muingie kwenye uzinzi, huyo achana naye, sio mke. Aende tu mbele na wewe umshukuru Mungu. Kwa hiyo kuenda kwenye hatua ya kuwa na mahusiano ya kimwili kabla ya ndoa ni kitu cha hatari ambacho unapaswa kujiepusha nacho. Na wewe kijana wa kiume unayenisikiliza, hebu itoshe kuwa huna akili kabisa. Amua kwamba imetosha kuwa mpumbavu nisiye na akili. Amua kuwa na akili kwa kufanya mabadiliko katika hilo eneo. Anza kuishi maisha matakatifu. Usubiri tu, waliotangulia wako wapi? Wako makaburini. Subiri tu, kama huyo mwanamke ni wa kwako, ufunge naye ndoa kanisani, awe wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe wako kwa baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakutia moyo binti kwamba urafiki ni kwa kusudi la kuachana, ni kwa kusudi la kufahamiana ili muachane kama hamuendani. Ni kwa kusudi la kufuatana, kuwa karibu ili kufahamiana na kujua kama mtafaana. Kila mmoja kuona kama mwenzake atanifaa, mwenzake atamfaa kwa kuwa mume au mke. Kwa hiyo hamtakiwi kuingia kwenye uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa upendo wa agape ni tofauti kabisa na hisia za mapenzi. Hisia za mapenzi zinao uwezo wa kuanzisha mahusiano, lakini hazina uwezo wa kutunza mahusiano. Hisia za mapenzi ndizo ambazo sio kitu kibaya, ni kitu chema kabisa. Ndizo ambazo zinamsukuma kijana wa kiume kuanzisha mahusiano na binti. Lakini hata wewe kijana wa kiume utambue kwamba hisia hizo zinakusaidia tu kuanzisha mahusiano. Baada ya hapo unatakiwa wewe mwenyewe ujenge upendo wa agape, utafute upendo wa agape ndani ya huyo binti. Vinginevyo hisia hizo hazina uwezo wa kutunza mahusiano kuelekea ndoa, wala hazina uwezo wa kutunza mahusiano ndani ya ndoa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo unaobeba ndoa unapaswa kutokana na maamuzi sahihi. Kwa hiyo pia kulikimbia tendo la ndoa kabla ya ndoa ni ili akili yako iwe sawasawa, ili uweze kufanya maamuzi sahihi, maamuzi ambayo yatatokana na sababu sahihi, kwamba umemfahamu huyu binti, wewe binti kwamba umemfahamu huyu kijana, ana tabia njema, umeifahamu imani yake, umeifahamu familia yake walau kwa kiasi fulani, na umeona kwamba mnaweza kujenga maisha pamoja na kizazi chenu pamoja siku za mbeleni. Na maamuzi hayo ni muhimu sana. Usiingie kwenye tendo la ndoa, kwa sababu ukiingia kwenye tendo la ndoa linaweza likachanganya, kukuvuruga, usiweze kuona vitu unavyotakiwa kuviona kiusahihi. Angalizo, wewe sio malaika, ukimtafuta malaika utampata. Kwa hiyo unatakiwa upime mapungufu na hayo mema, na katika yale mapungufu uangalie kama unaweza kuyabeba, basi unasonga mbele. Lakini kama huwezi kuyabeba, basi mnaachana. Ukimtafuta malaika utampata duniani, na wewe mwenyewe pia sio malaika. Lakini angalizo kuu ninalotaka nikupe na nimalizie hapa kwamba wewe kijana unayenisikiliza, wewe binti unayenisikiliza, ni ahadi ya Mungu kwamba wewe ni taifa kubwa. Kiingereza wanasema you are a great nation. Wewe ni taifa kubwa. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Hizo ni baraka alizopewa baba yetu Ibrahim. Lakini Mwanzo 28 mstari wa 4 inasema, akupe mbaraka wa Ibrahim, wewe na uzao wako pamoja nawe. Hizi ilikuwa ni baraka ambazo Yakobo alipewa na baba yake Isaka, na ndizo baraka ambazo wewe mtu wa Mungu unapewa na Mungu, kwamba wewe ni taifa kubwa, wewe ni mrithi wa baraka zile zile za Abraham. Kwa hiyo unapotafuta mke unatakiwa kumpata mtu sahihi, kwa sababu taifa lako ni wewe na mume wako na watoto wako na wajukuu zako. Hilo ni taifa unalolijenga, na hilo ni taifa kubwa ambalo Mungu ameliandaa. Kwa hiyo hutakiwi kufanya kosa kwenye maamuzi hayo. Na wewe binti hivyo hivyo, na wewe kijana hivyo hivyo. Mpate mtu ambaye atakuwa ni mwalimu na mlezi wa watoto wako, mtu ambaye atakuwa ni baba wa watoto wako, mtu ambaye atakuwa ni mama wa watoto wako.